Amepeana neno letu sisi ni kusikia lile neno, kulipokea na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi sisi Wakristo hukuwa wepesi wa kulisikia lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kulifanya ikawa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo tutaangalia kulisikia neno la Bwana, kulipokea na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia pia wakati tumelipokea na kulifanya ama kutembea sawasawa na hilo neno, tutapata nini? Amen. Faida zile ambazo watu wanapata waliolisikia neno la Bwana, waliolipokea na kulikumbatia na kufanya sawasawa na hilo neno, neno hilo limefanya nini kwao? Amen. Na pia tutaangalia wale ambao hulisikia na kulipuuza na kuachana nalo, hao nao wanafanywa nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani asubuhi ya leo tuwe watu wa kulisikia neno, kulipokea, kulikumbatia, kulifurahia na kulifanyia kazi. Amen. Ili likaweze kuwa msaada katika maisha yetu. Amen. Kwa hivyo na pia tutaangalia neno letu ambalo tutaenda kuliangalia asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi nyuma kidogo, la Sunday tukawa tunafundishwa ibada ya kwanza kuhusu jinsi mwili na roho unapingana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Bwana akatufundisha jinsi gani ya kuweza kupingana ama kuweza kuupinga mwili ili tukaweze kushinda mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia vile, unashika na unasema hakika kweli kabisa mambo ya mwili nasikia yananilemea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nimefundishwa ya kwamba ili nikaweze kushinda mambo ya mwili lazima nikaweze kufanya A, B and C. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Bwana mchana akaja akatufundisha, akatuambia kwamba tumepewa nguvu na mamlaka, tumepewa funguo. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa anatuhimiza tusiwe waoga, tuwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. In all that ambayo tunafunzwa lazima tukayapokee na tukayashike na tukayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Bila hivyo neno lile ama mafundisho yale ambayo tunafunzwa kila kuchao yatakuwa hayazai matunda katika maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema ya kwamba mti ule ambao hauzai matunda ukatwa na kutupwa katika moto. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo Bwana anatutazama. Tutakuwa watu ambao tutalisikiza neno la Bwana. Tutakuwa watu ambao tutalipokea neno la Bwana. Tutakuwa watu ambao tutafanya sawasawa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaweze kuona faida ama tukaweze kuona uweza ulio ndani ya hili neno la Bwana. Amen.
Amen.
Amen. When we hear the word of God and do according to it, we get what we need. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunalisikia hili neno la Bwana na kulifanya, tunapata kile ambacho tunahitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana liko na kila kitu ambacho tunahitaji. Liko na utajiri wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Liko na baraka na liko na laana. Kwa hivyo ni sisi tuchague, tutalisikia, tutalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wanachukua muda wa kutafuta Mungu, wa kuomba na kumwambia Bwana, tupatie neno kwa ajili ya watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakesha, wengine wanafunga wakisema, Bwana tupatie neno kwa ajili ya watu wako. Je, sisi watu wa Mungu tutakapoletewa lile neno tutalipokeaje? Bwana Yesu asifiwe. Tutalifanyiaje? Je, litakuwa la baraka kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Hao watumishi washafanya kazi yao, wamelia mbele za Bwana, Bwana amewapatia neno. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi je, lile neno litatufanyia kazi ama litakuwa linapita tu? Bwana Yesu asifiwe. Inatia moyo, inatia watumishi moyo wakati wanalileta neno la Mungu na kulifundisha na kuona watu wamelipokea, wamelipenda na wamefanya sawasawa na vile lile neno la Bwana limekuja kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati neno la Bwana wanalileta, Bwana Yesu asifiwe, na tunalisikia, lakini ile kulitenda Hatulitendi, inawavunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo imefanya mpaka watumishi wengi wame give up, wamekataa. Bwana Yesu asifiwe. Ama wanasikia ya kwamba hii kazi tunaifanya ni ya kuchosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninatamani asubuhi ya leo mimi na wewe tukaweze kuwa watu wa kulifanyia neno la Bwana kazi ili likaweze kuwa la msaada katika maisha yetu. Amen.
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 Amina.
And when we refuse to do it, it will be always, when we refuse to do it, we will be always lacking or in a need. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunalikataa hili neno la Bwana, ama wakati tunakataa kufanya sawasawa na lile neno la Bwana ambalo tumeambiwa tukaweze kulifanya, tutakuwa katika uhitaji kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Uhitaji wa kiroho, uhitaji wa kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tutakuwa in a need every day. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa watu ambao wametosheleka, hatutakuwa watu ambao wameshiba ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa watu ambao wako na njaa kila wakati. Kwa sababu gani? Neno la Bwana linafananishwa na chakula, na wakati chakula kimeletwa kwa meza, ama wakati mama ameandaa chakula amekiweka kwa meza, ni wewe ukaweze kukula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unakataa kukula, hivyo unakaa katika njaa. Wakati unakataa kulifanyia neno la Bwana kazi, unakaa katika uhitaji kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunahimizwa nini asubuhi ya leo? Tulifanyie kazi hili neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo basi asubuhi ya leo tunaenda kuangalia neno letu ambalo Bwana anataka tulifanyie kazi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia katika kitabu cha Luka 5. Tukifika Luka tuseme amen. Naamini tunaendelea vizuri. Luka 5, kama tumefika tuseme amen, tujue tuko pamoja.
Amen.
Amen. Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Inasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu. Mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Amen. Tunaliangalia neno letu sasa, lile ambalo Bwana anataka tukalifanyie kazi asubuhi ya leo. Amen. Huyu ni Yesu Kristo, tunaambiwa habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo aliweza kuacha watumishi wake ambao ni mimi na wewe asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tumeketi tunasikiza kutoka kwa Bwana asubuhi ya leo. Amen. Basi makutano wakawa wamemsonga, wamekaa wanasikiza. Bwana Yesu asifiwe. Wakisikiliza neno la Mungu. Alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo Yesu Kristo akaona vyombo viwili vimeegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Bwana Yesu asifiwe. Akaona vyombo viwili vimeegezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ni mimi na wewe asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Maybe kuna mambo ama kuna hali ama kuna vile tumejaribu lakini tumeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Umekesha, umechoka, umefikia point ya ku give up, na wakawa wamefika point ni usubuhi, sasa wanaosha nyavu zao wakaweze kwenda zao. Bwana Yesu asifiwe. Kiendelea anasema ya kwamba akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni, akaketi. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuwe na mmoja wetu asubuhi ya leo ambaye atakuwa ni Simioni asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia ndani ya mioyo ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ama neno hili linaingia ndani ya moyo wa mtu ambaye ako tayari kulipokea na kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi akaingia ndani ya chombo kimoja cha Simioni. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia basi weka, songesha kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposongesha kidogo akaendelea kuwafunza, kuwafundisha habari ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuwafundisha na kuwaambia ya kwamba msikate tamaa, msife moyo, Mungu wetu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Anawapatia maneno ya kuwatia moyo, labda anawaambia ya kwamba mimi Mungu kuja at an 11th hour. Bwana Yesu asifiwe. Ama mahali ambapo unaona umefika mwisho, hapo Mungu ndo anaanza mwanzo wako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maybe alikuwa anawaambia mambo kama yale. Bwana Yesu asifiwe. Ama maybe alikuwa anawaambia Mungu wetu yuko, Mungu wetu anaishi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika kuwahimiza vile, nakumbuka wapendwa hawa walikuwa wamekesha kuvua samaki usiku kucha, walikuwa hawajapata chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na waliposikia aliponena na yeye, akamwambia basi sasa. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuongea na kusema na wao, Bwana Yesu asifiwe, akamwambia Simioni, sasa ninataka ukaweze kutweka kinyavu yako kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka sasa ukaweze kuenda ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukaweze kusonga mbele zaidi ya vile ulikuwa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka ukaweze ni kuzama zaidi, yani kuongezea kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Bwana amekuwa akitufundisha katikati ya wiki kukua, jinsi ya kukua, na kuna viwango ambavyo sisi kama Wakristo tunatakiwa tukaweze kuvifikiria ama kuviendea. Bwana Yesu asifiwe, ili tukaweze kupata vile ambavyo tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mtu anafunzwa vile ama wakati tunaambiwa vile, ni kumaanisha kunavyo viwango ambavyo tumetulia pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna viwango vingine ambavyo viko mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. We have to make a step forward. Bwana Yesu asifiwe. Ama tunatakiwa to make a step ahead. Bwana Yesu asifiwe. Maybe mwingine anatakiwa a make only one step. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anatakiwa a make mbili, mwingine tatu, mwingine tano. Bwana Yesu asifiwe. Ili akaweze kupata kile ambacho anahitaji mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunatulia pale pale, ama wakati tunakaa tu pale pale ambapo tumezoea, inakuwa ngumu sisi kupata kile ambacho tunahitaji mbele za Bwana. Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tumechoka. Bwana Yesu asifiwe. Umeng'ang'ana, maybe uko hapo unasema tangia Januari nimeng'ang'ana, nimekuwa na prayer items, nimekuwa na maono yangu ambayo nimetaka Mungu Akaweze kuingilia kati. Na sasa mwezi wa 8 unaisha, sioni kama yatafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi nimechoka. Maybe mwingine amefunga, ameegeza chombo chake, ameosha nyavu zake, anasema hii naye nimeachia wengine waendelee. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema huu mwaka ni kama ulikuwa wa watu fulani, wacha ningoje mwaka ujao ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake mara nyingi wakati tunamaliza mwaka ama tunaingia in a new year, kila mmoja anasemaga huu mwaka ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa na ule mwingine ulikuwa ni wa nani, na kila mmoja alikuwa akiruka mwaka mwingine anasema huu mwaka ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. So inaweza kuwa hata kuna mtu asubuhi ya leo amefikia hiyo point anasema ya kwamba huu mwaka ni kama kwamba haukuwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. La hasha, asubuhi ya leo nataka nikutie moyo mpendwa, maadamu bado unapumua, maadamu umepata nafasi ya kuingia katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo na kulisikiliza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Bado mwaka huu ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Bado uko na nafasi ya kuweza kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Bado uko na nafasi ya kuweza kupata kile ambacho unahitaji mbele za Bwana mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utalisikiliza neno la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utalipokea neno la Bwana, ikiwa utalishika na kulifanyia kazi, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, uko na muda wa kupata. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kile ambacho ulikuwa umetaka kinagharimu pesa kiwango gani, Bwana Yesu asifiwe. Ama kinagharimu, mwingine atasema muda umeisha. Hapana, kwa Mungu muda haujaisha bado. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu utaazimia kumake a step ahead, Bwana Yesu asifiwe. Maadamu utaazimia kudo an extra thing, Bwana Yesu asifiwe, ile ambayo huifanyagi, bado kuna nafasi ya wewe kuweza kupata. Amen. Basi akasema ya kwamba kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tupate mtu ambaye atasema kwa hili neno la Bwana, mimi nitashusha nyavu zangu za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitashusha nyavu zangu za kutafuta huyu Mungu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naingia katika nyumba ya Bwana ina one kwa wiki mara moja tu, lakini nitajitahidi nifike hata katikati ya wiki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kufanya kitu kingine zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa siwezi funga, sasa nitaanza kufunga. Bwana Yesu asifiwe, ili nikaweze kupata kile ambacho ninahitaji mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema because of your word. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana umesema, mimi nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uelewe asubuhi ya leo, useme kwa sababu Bwana umesema kupitia neno lako asubuhi ya leo, mimi nitafanya. Amen. Umezoea kuomba tu maombi ya kawaida ya usubuhi, asante Bwana umeniamsha salama, ninakushukuru ninapoanza siku, enda nami. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika jioni unaingia unasema tu Bwana nakushukuru maana umekuwa pamoja nami mchana wa leo, ninapoenda kulala Bwana nilinde. Bwana Yesu asifiwe. Unapoazimia ya kwamba sitaenda katika kule kule ambako nimezoea, utaweza kumwona Mungu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoazimia ya kwamba sitakuwa mwombaji wa dakika 5, nitakuwa mwombaji wa zaidi wa lisali moja. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa ninatoa sadaka maybe ya shilingi 50 ama shilingi 100 ina Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoazimia kufanya jambo lingine an extra, Bwana Yesu asifiwe, hakika utamuona Bwana mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Takapolisikia hili neno la Bwana asubuhi ya leo na kusema ya kwamba nimesikia, mimi ni kwa sababu nimekuwa ninatoa kidogo, sasa nitaongeza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kwa sababu nimekuwa nampimia Mungu masaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaongeza. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, utaweza kumuona Bwana. Amen. Wacha tuone Simeoni alimuona Bwana vipi. Tunaambiwa akasema, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Basi walipofanya hivyo, Walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, neno la Bwana ni kweli. Neno la Bwana li hai. Bwana Yesu asifiwe. Si story ama si kitabu cha hadithi ambacho tunakisoma. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli na liko hai. Walipofanya hivyo, inasemekana ya kwamba walipata samaki wengi na hadi nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Zikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini asubuhi ya leo hatuna ushuhuda? Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba wakawapungia watu wenzao kule ng'ambo ile ingine mikono, wakawaambia wakuje ili waweze kukubeba pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini asubuhi ya leo hatuna ushuhuda katika nyumba ya Bwana? Kwa sababu tumeazimia kukaa na kutulia tu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tumekaa katika ile maeneo ambayo tumejipata na tukatulia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mtu ameazimia ya kwamba nitatoka pale mahali ambapo nimezoea na nisonge mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Leo usonge mbele kidogo, kesho usonge tena, kesho kutwa usonge tena. Kwa nini usipate ushuhuda, mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutapata ushuhuda. Amen. Lazima tutashuhudia ukuu wa Bwana ikiwa tutakubali ku make a step forward. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tutakubali kusonga ndani zaidi katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Simeoni alipokubali sawasawa na neno la Bwana, aliweza kupata kile ambacho alikesha usiku kucha kukuipata baada ya kulisikia neno la Bwana na kusema, kwa neno lako Bwana nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Alipata samaki wengi. Amen. Asubuhi ya leo sijui ni nini kile ambacho unataka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nini ambacho unatamani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Bwana akawa anatufunza akatuambia kwamba kuna viwango ambavyo tunatakiwa tukaweze kuviendea na kuvifikiria. Akawa anatufundisha ya kwamba mwana anapokuwa mdogo, hata kama babake ni tajiri vipi na amewekewa urithi, mpaka wakati amekuwa ndio anaweza kujua thamani ya ile urithi ambayo ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati yule mwana ameazimia kukaa tu mdogo, kukaa tu, hataki kukua, hataki kusonga, na babake ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hataweza kupata kile ambacho ni cha babake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakiwa tukaweze kusonga viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tukaweze kutamani kuweza kukua, wapendwa, kiroho. Amen. Kukua kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama na kudumu si kwa ajili ya pasta tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama na kuimba si kwa ajili ya wale ambao wamezoeleka peke yake asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe na mimi tunaweza asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tutaazimia ya kwamba hatutakuwa wokovu wa kawaida, hatutakuwa waokovu wa kuitwa tu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kufanya mambo ambayo ni makubwa katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Kwa hivyo tutaangalia katika kule kuzama ama kuingia ndani kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaenda baharini ama wakati tunaenda beaches, kwa wale ambao wamezoea kuogelea, kuna watu ambao huogelea tu pale katika ufuo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa mmoja wao, mimi wanaogopa maji sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ambao kule beach tunapoenda, sisi tukiwa huku ufuoni, tunaona watu kule mbali wameenda huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama mzee wangu, yeye huwa tukienda beach anaendaga kuzama huko ndani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikibaki huku huwa nabaki nikiwa nimeshikilia roho, najiuliza na yule kweli atarudi. Bwana Yesu asifiwe. So hata katika maisha ya kiroho tuko vile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ama kuna wengine tunakatalia tu pale fuoni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa in shallow waters.
Hii maisha ya kawaida tu, ile tu twende kanisani, tuhubiriwe, twende nyumbani, na hata ikiwezekana tutoke kabla ibada haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuombewe, hata utaki hata kujifunza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tunataka tu tukuje leo Jumapili hii tukuje, ingine tusije. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumetaka tukae tu katika maeneo hii ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna maeneo mengine mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo ya ndani zaidi, na wakati tutakapoazimia kwenda maeneo yale ya ndani, tutaweza kufurahia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kufurahia maisha ya wokovu. Tutaona kumbe huu wokovu ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na huko kilindini basi kuna nini? Ama in the depth kuna nini? Huko kuna maji masafi. Amen. Kilindini kabisa maji ni masafi. Na pia kilindini kabisa there is a big catch. Amen. Kule kilindini kuna kushika vitu vikubwa vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kushika vitu vidogo vidogo. Watu hushika kule kilindini, ndio kunapatikana wale samaki wakubwa, ndio kunapatikana vile vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kule kilindini dhoruba hazitatushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumezama ndani, kwa sababu tumesonga ndani zaidi. Amen. Na pia kule kilindini hakuna kelele, hakuna uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kule beach huko ufuoni, kuna uchafu mwingi. Matakataka zote zenye zinatoka huko kilindini nini zinakuja huku ufuoni. Kwa hivyo wale watu wote ambao wamebaki huku ufuoni, wote tunapatwa na hiyo matakataka yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo in a shallow waters kuna takataka nyingi, kuna kelele nyingi huko pia watoto wako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa kiroho. You just imagine, wewe umeokoka uko na miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa sababu umekatalia kukua, umekatalia kumake a step ahead. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakutana na mtu ameokoka jana, yeye anakuja analilia Mungu kivyake. Yaani unakuwa katika shallow waters ama katika maeneo ya kawaida katika maisha ya wokovu, kunakuwa na lot of confusion. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na kuchanganyikiwa kwingi, uelewi, ufahamu kunaendaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupatikane watu leo watasema mimi nimeazimia kukua kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale tutawaombea wokovu kesho na waseme ya kwamba anakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine nao wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kanisa la Bwana tusijawe na ushuhuda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kanisa la Bwana tusifurahie haya maisha ya wokovu? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu anatamani kuona watu ambao wamekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wanataka kukua, ambao wanataka kuzama, ambao wametaka kufurahia haya maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufuo, katika hii Ukristo wa kawaida ama katika kutotaka kukua na kusonga katika maisha ya wokovu, kuna kila aina ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu ambao walioazimia kukua na kukomaa kiroho, Bwana Yesu asifiwe, kusonga mbali zaidi ama kuzama ndani, wako katika maisha ambayo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ama wako katika hali ambazo ni za kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwarudi nyuma kidogo, kule kwetu bara, kuna wakati kuna hili kanisa la ACK. Bwana Yesu asifiwe. Na kukawa kuna wazee wa kanisa, watumishi, watu wale wakubwa wakubwa, tunajua wanakaaga huku mbele. Tunajua hao basi ndio watumishi, hao ndio wazee wa kanisa. Kukawa kuna mzee mwingine anaitwa Beba Beba, sijui kama huko kwenu wako ama wameshaifika.
Anaitwa Beba Beba. Huyo Beba Beba anapotembea katika kijiji, anakujaga anabeba wachawi, anasimama tu kwa town na anaanza kuitana wachawi, wanakuja wanajitokeza na wanafanya vituko za aibu aibu. So huyo Beba Beba akaitwa. Alipokuja watu walikuwa wameteswa sana na wachawi, na alipokuja akaanza kuitana, tulishangaa watu ambao walikuja pale mbele na kufanyiwa vituko na sarakasi na huyo Beba Beba walikuwa wengi ni wazee wa kanisa, yaani watu ambao hatukuwa tunatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika ufuo nataka kusema nini? Ama katika wale Wakristo wa kawaida, hapo ndo kumechanganyikana. Kuna wachawi hapo hapo, kuna waganga hapo hapo, walevi wale wa kujificha wako tu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini in the depth ama katika kule ndani, Bwana Yesu asifiwe, kwa Wakristo ambao wameazimia kuzama ndani na kujua huyu Mungu wao ni nani na kujua uweza ulioko ndani ya hili neno la Bwana, hakika wako katika maeneo ambayo ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Wako katika viwango ambavyo hata kupatikana na adui inakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunakaa katika maeneo ya kawaida, wakati tunajiweka katika viwango ambavyo hatutaki kuoneshana tofauti ya Mkristo na mtu ambaye hajaokoka, Bwana Yesu asifiwe, tunajiweka katika hatari. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiweka katika danger in a way that tunaweza tukapatikana na adui wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asubuhi tutakapoazimia ya kwamba tutaingia ndani katika maisha yetu ya wokovu, Bwana Yesu asifiwe, tutasikiliza neno la Bwana. Mtumishi wa Bwana anaposimama mbele yetu na kutufunza, tutasikia, tutapokea neno la Bwana, tutafanya sawasawa na neno la Bwana. Wapendwa, tutaona faida za maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanalia wanasema hii maisha ni ngumu, hii uchumi imeharibika, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu sisi tumefunzwa neno la Mungu. Last week but one, mtumishi wa Bwana akatufundisha ya kwamba baraka za watu wa Mungu wanaomcha ni za kila siku. Bwana Yesu asifiwe, si za season. Yeye ni Mungu ambaye hupeana kila siku baraka kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. So wakati umesikia lile neno na unapoenda mbele za Bwana unamwambia Mungu, wewe si Mungu ambaye ni wa season. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mwezi uko kona, ninakuamini wewe ni Mungu ambaye baraka zako kwa wale wakuchao ziko kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana analifuatilia neno lake na analifanya sawasawa na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunakataa kulisikia hili neno la Bwana, wakati tunakataa kulifanyia kazi, Bwana Yesu asifiwe, ni kana kwamba yani wewe uko na funguo, kama vile mtumishi wa Bwana alikuwa anatufundisha Sunday, uko na funguo umepewa, lakini hautaki kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Basi utakaa tu nje, mvua ikinyesha utanyeshewa, jua likipiga utapigwa na jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili neno la Bwana ni funguo tunapewa kila kuchao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao watalisikia, wale ambao watalipokea na wale ambao watalifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika kulishika neno la Bwana na kulifanya, Bwana Yesu asifiwe, hapo ndipo tunaweza kushinda nguvu na hila zote za yule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa amefunga na akakutana na Ibilisi, akataka kumjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na Ibilisi anajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia ya kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, basi jitupe, imeandikwa atakuagizia malaika watakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamjibu akaambiwa, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ako katika njaa, amefunga siku 40, akamwambia basi imeandikwa ugeuze, unaweza ukageuza mkate huu jiwe hili kuwa mkate. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa Kwa mkate tu, ila kwa neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo hatutaishi tu kwa mkate tu, Bwana Yesu asifiwe, ila kwa neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukitaka tukaweze kuishi vyema, tukitaka tukaweze kuendelea vyema katika maisha yetu ya wokovu, ni tukaweze kulipenda neno, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kulishika neno la Bwana, tukaweze kulikumbatia neno la Bwana, tukaweze kulifanya according na vile ametuagiza tukalifanye. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ametuambia ya kwamba tukaweze kuzama zaidi katika our spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kusonga mbele zaidi. Nimetangulia kusema kuna mwingine labda anatakana tu step moja, mwingine mbili, mwingine tatu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kulingana na uwezo wako, basi make a step ahead today. Bwana Yesu asifiwe. Fanya jambo kidogo. Simioni alipoamua ya kwamba kwa sababu ya hili neno lako Bwana, kwa sababu umesema nitashusha nyavu, alipata kile ambacho alikuwa anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. So mimi na wewe kwa muda huu ambao umesalia, tukaweze kumaliza mwaka, yale ambayo tunahitaji, tushushe nyavu zetu kilindini zaidi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tushushe nyavu zetu wapendwa. Mwingine ashushe nyavu katika upande wake wa kutoa, mwingine katika upande wake wa maombi, mwingine katika upande wake wa kuatendi ibada, mwingine maybe kwa mwezi anafika ibada mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haitakusaidia. Jitahidi upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema ya kwamba mimi ninaomba tu dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kuna uwezo wa